Nitakuuliza maswali mawili. Wewe mwenyewe ukikaa nyumbani au ofisini au kwenye mihangaiko yako, ukijifanyia tathmini ya tokea uanze kutumia dawa hadi leo ambazo nilizokupa mimi, unajiona uko kwenye asilimia ngapi ya mafanikio au asilimia ngapi ya kutofanikiwa?
Kuna vitu ambavyo nilikuwa naviona japo nilikuwa sina hakika kama vinahusiana, lakini toka nimeanza kutumia dawa sivioni. Cha kwanza kabisa ni zile rashes nilizokuambia, lakini pia nilikuwa nikiamka asubuhi baada ya kupiga mswaki nimeondoka, lazima niwe na kama utando mdomoni hivi, lakini kwa sasa haupo.
Mm, mm, mm,
Kabisa. Lakini pia nilikuwa nikipatwa na kikohozi au mafua, sasa kikohozi naweza nikakohoa hata miezi miwili, yaani nakohoa na meza dawa kinapoa, kinaanza kinapoa.
mm, mm,
Lakini wiki iliyopita kama wiki ile nilipatwa na chafya nyingi, nikajua hapa mafua na kikohozi vinavyokuja sio vya nchi hii.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo nimepiga chafya, yaani ziliishia tu ni chafya mfululizo kama wiki nzima.
mm,
Nikapata mafua ya kawaida ambayo sikuyamezea kidonge chochote.
mm,
Kwa hiyo nikakereketa, yaani nikahisi kukohoa tu kule ninakokohoaga miezi kule.
mm,
Lakini sikumeza dawa yoyote na kikohozi kimeishia wapi hata sijui. Sijakohoa wala sijatembea na leso kwamba nina mafua, ni zile chafya tu basi.
mm,
Kwa hiyo ilikuwa kwanza ilikuwa ni ngumu kukaa miezi 3 sijapatwa na kikohozi, na nikikohoa naweza nikakohoa mwezi, mwezi na nusu, yaani unameza dawa hii unamaliza, unameza hii unamaliza, mpaka unasahau kama ushawahi kumeza dawa.
mm, mm,
Lakini kwa sasa kile kikohozi, zile chafya nilizokutana nazo nilijua sasa saa hizi nitakohoa labda miezi 3, lakini sijakohoa kabisa na sijameza dawa yoyote ile ya kikohozi wala mafua.
mm, mm, mm,
Kwa mimi ninaweza nikasema nina mabadiliko kwa sababu ule utando mweupe siuoni tena mdomoni, lakini vile vipele viliisha tu from nowhere.
mm, mm, mm,
Sipati tena muwasho wala sipati kipele kipya.
mm. Unajipa asilimia ngapi kutokana na changamoto na tathmini yako baada ya yote kuwa hayapo? Sasa ukifanya tathmini unaweza ukaona bwana, mimi kwa hapa nilipo naweza nikawa na asilimia kadhaa
Mimi nahisi nimevuka 50% za matumaini.
ya asilimia mm.
Ile 50-50 nishatoka, nahisi nimevuka ile 50, naitafuta 50 ya pili kamili.
Mm-hmm. Okay. Swali langu la mwisho, hadi leo ni siku ya ngapi?
Mpaka leo ni wiki ya 3 kamili, maana dozi nilianza Jumatatu jioni.
Jumatatu jioni.
Kwa hiyo Jumatatu ya leo ni Jumatatu ya 3.
Ya tatu. Okay. Grupu lako la damu unalijua?
Be positive.
B positive. Oh.
Qur'ani kitabu cha.
Hello. Vizuri, ungenipa muda kidogo. Sasa kwa mujibu wa imani yako, endelea kumwomba Mungu, maana ndio tumefika nasari sasa. Kwa wiki tatu umeturegesha nasari, mstari uko wiki na kukamilika. Kwa ni hatua nzuri. Kwa tuombe Mungu tukutane tena wiki
Ndio.
nyingine ili tuone tutavuka vipi, lakini kama itakupendeza unaweza ukanitafuta Jumatano au tukaonana nikakupa dawa fulani ya damu ili utumie angalau mara moja Ili Jumatatu tutakutana, Mungu akipenda tu tumemaliza ile neno ya wiki hii.
Jumatano ya wiki hii. Muda wote.
Ni muda mzuri kwangu, inaweza kuwa kwenye saa 9 10.
Saa 9 saa
Sababu nitaamka na kazi nafanya, nafikiri nitamaliza kwenye saa 8 9. Kwa saa 10 ndio nitakuja kwenye maktaba hapa.
Naweza nikakucheki kabla ya kuondoka.
Itakuwa vizuri ili kujua kama nakuja, lakini kunikumbusha kwenye saa 9 8 ili nitoke nayo.
Okay.
Ili nitoke nayo. Ukinikumbusha kabla itakuwa vizuri zaidi. Na unapiga picha unaweka kumbukumbu namna unavyosafiri.
Zile za mwanzo zipo, ya mwanzo ni hii. Hizi nyingine mbili za siku ya kwanza.
Nipo kwanza hizo nizirekodi. Hii ni siku ya kwanza ambayo ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 27,
Tarehe 20, iliandika hapa tarehe 27 mwezi wa 6.
tarehe 27 mwezi wa 6. Nionyeshe ya pili.
Ya pili hii hapa tarehe 30 mwezi wa 6.
Ndio ulianza kushuka. Okay.